Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka niwaulize, unatafuta nini kwenye mapenzi kwa sasa? Hebu nichagulie jibu unaloendana na majaribio yako ya kimahaba. Mtu wa kukupenda kwa dhati, faraja na mtu wa kukusikiliza, mahusiano yenye amani na furaha, mtu wa kukusaidia au kusahau maumivu, kujifurahisha tu bila stresi, sijui tena kama kweli mapenzi yapo, sijajua bado, nafuatilia moyo wangu unataka nini. Ninachotaka kukwambia ni kwamba katika maisha ya sasa au maisha ya binadamu yaliyokuwepo, kushawishiwa kupo duniani, lakini kuamua kupo mikononi mwako. Kwa hiyo lazima ujiulize, kushawishiwa ni kupo duniani, lazima utashawishiwa kwa njia moja ama nyingine, lakini kuamua kupo mikononi mwako. Huwezi kuzuia watu wasikushawishi, lakini maamuzi ni jukumu lako wewe mwenyewe binafsi na moyo wako. Kwa nini nazungumzia nasema kwamba kuamua kupo mikononi mwako na wala hauwezi kuzuia watu wasikushawishi? Hivi unaweza ukakaa ukasema kwamba wewe unapotembea usishawishi kwamba huwezi kumtongoza mtu au hutaki watu wakutongoze? Inawezekana? Hebu jiulize nafsini mwako, unaweza ukakaa bila kutongozwa? Kitu ambacho hakiwezekani. Isipokuwa hayo ni maamuzi yako wewe mikononi mwako. Huwezi kuzuia watu wasikushawishi, yaani huwezi kuwazuia watu wasikutongoze, lakini maamuzi ni jukumu lako wewe mwenyewe binafsi na moyo wako. Ukiamua kushawishika, unashawishika, ila usiseme kwamba watu wanakushawishi. Kukushawishi hilo ni jukumu lao. Mtu yoyote lazima akushawishi, na haiwezi kutokea duniani kwamba hakuna mtu wa kukushawishi. Kushawishiwa kupo, ila maamuzi ya kushawishika na kukubali yapo mikononi mwako. Si kila anayekuja na tabasamu anakuja na nia njema. Siku moja mtashukuru aliyevunja moyo wako, kwa sababu kupitia maumivu hayo ulijifunza kuvuka bila kushikwa mikono. Ulijifunza kwamba mapenzi si mateso, na aliye sahihi hatukuumizwa, ili kuthibitisha upendo wake. Badala ya kumlilia aliyeondoka, jipe moyo kwa ajili ya yule atakayekuja na kusaria. Usibembeleze mahusiano yaliyokuchosha. Penda mahali unapopendwa kwa amani. Basi kwa haya machache naomba niishie hapo, ila tu usisahau kusubscribe, kutoa maoni yako na kushare kama utaona inawezekana. Lakini vizuri ukasubscribe na wengine wajifunze, ukashare kwa wengine na wapate somo hili. Asante na karibuni tena siku nyingine. Mungu akipenda tutaonana.